Yes. Nisaidie. You promised me a son.
Uliniahidi mtoto wa kiume.
He was waiting for the birth of Isaac.
Wakati huo alikuwa anasubiria uzao wa Isaac, wa Isaka.
God had not just promised him a son.
Mungu hakumwahidi tu mwana.
God promised Abraham that through his seed, all the nations of the world would be blessed.
Mungu alimwahidi Ibrahimu kutokana na mbegu yake mataifa yote katika ulimwengu yatabarikiwa.
It was a big promise.
Hiyo ilikuwa ni ahadi kubwa sana.
God said to Abraham, I will make you the father of many nations.
Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakufanya wewe kuwa ni baba wa mataifa mengi sana.
That was the promise of God.
Hiyo ndiyo ilikuwa ahadi ya Mungu.
It wasn't just the hamu of Abraham.
Hiyo ilikuwa sio tu hamu ya Ibrahimu, ilikuwa ni neno la Mungu kwake yeye,
It was the word of God to him. And he promised him a son.
na akamwahidi mwana.
And the years passed.
Na miaka ikapita, na miaka ikapita, miaka ikapita,
And the years passed. And the years passed. And Abraham was waiting for the promise of God.
na huo Abrahamu akawa anasubiria, alikuwa anaangojea ahadi ya Mungu,
And God appeared unto Abraham
na Mungu akajitokeza kwa Ibrahimu
in Genesis chapter 15.
katika Mwanzo sura ya 15.
And God said to this man, to whom he had promised all these things, he said to Abraham, I am your treasure and your exceeding great reward.
Mungu akamwambia mtu huyu, yeye ambaye alimwahidi mambo yote haya, alimwambia Ibrahimu, mimi ndiyo hazina yako na ni zawadi yako inayopita kiasi.
I am your great reward.
Mimi ndiye zawadi yako kuu.
I am the beginning and the end.
Mimi ndiye mwanzo na mwisho.
I am the eternal God.
Mimi ndiyo Mungu wa umilele.
I am not anything else.
Mimi ndiye, sio kitu kingine chochote.
I myself am your reward.
Mimi mwenyewe, mimi ndiye zawadi yako.
And that's how we have to live.
Na ndivyo hivyo tunavyopaswa kuishi
If we want to get anywhere with God, if we want to go anywhere with God, if we want to serve God,
kama tunataka kwenda mahali na Mungu, kama tunataka kwenda mahali na Mungu, kama unataka kumtumikia Mungu,
He has to be our shield
yeye ndiye atakayekuwa upanga wetu. Yes.
and our exceeding great reward.
Na ndiyo atakayekuwa zawadi yetu kubwa zaidi.
So is he your exceeding great reward?
Je, yeye ndiye zawadi yako kubwa sana,
More than any dream you have,
zaidi ya ndoto yoyote ulionayo,
more than any other hamu you have
zaidi ya hamu yoyote ulionayo,
for a particular kind of job,
kutafutia na aina yoyote ile ya kazi, au kutafuta aina yoyote ile ya elimu, au kutafuta mume, au kutafuta mwanamke, au kutafuta cheo, au kwa ajili ya biashara.
for a particular kind of education, for a husband, for a wife, for promotion, for biashara. He is more than an exceeding great reward.
Yeye ni zaidi. Yeye ni zaidi kuliko zawadi yoyote nyingine ipitayo.
Son. Life tests us.
Maisha huwa yanatujaribu.
Life will test us.
Maisha yanatujaribu.
God will test us.
Mungu atatujaribu.
In Mithali, in the Proverbs, it says,
Katika kitabu cha Methali kuna semwa,
I don't know if you can translate this.
sijui kama utaweza, okay.
The fining pot is for silver. It means something that makes the silver melt and pure.
Ndio. Kile kinachotakasa dhahabu ndicho kinachokuwa kizuri.
And the furnace is for gold.
Na ile inayoweza kuwa ni nzuri zaidi ni ile dhahabu.
Now the furnace, a furnace is where you have a fire. You have a stone. In the stone you have a hole, and you make a big fire, and inside it is very hot.
Ndio.
Shadrach and Meshach and Abednego were put into a furnace.
Ndio.
Ni moto kubwa.
Kama shimo lile la moto ambalo moto unawaka sana ndio unaofaa kusafisha dhahabu.
How do we get pure silver?
Sasa tunapataje silver iliyo nzuri zaidi, fedha iliyo nzuri zaidi?
The shaba, sawa.
There is a special chombo for this.
Silver. Kuna chombo fulani maalum kwa ajili ya jambo hilo na unatumia moto.
And you use fire. How do we get pure gold?
Tunapataje dhahabu iliyo safi?
They use a furnace very hot.
Wanatafuta litanuru zuri linaloweza kuwasha.
And then it mentions the third thing.
Linaelezwa katika mambo matatu.
But God, Mungu, tests our heart.
Lakini God of God. Mungu anajaribu mioyo yetu.
Unaelewa? And that's what's going to happen.
Na hicho ndicho kinachokwenda kutokea.
If it hasn't already happened to you.
Kama hakijawahi kutokea kwako, maisha yataenda kukujaribishia moyo wako.
Life will test your heart. What is at the bottom of our heart?
Kitu gani kiko chini ya moyo wako?
What do we really want?
Kitu gani hasa tunakitaka?
I am your exceeding great
Mimi ndiyo zawadi yako ipitayo kiasi.
Maneno ya ajabu sana. Maneno kubadilisha maisha yangu na yako kabisa, kama huo ndio ukweli wa msingi wa maisha yako. God gave Abraham a son.
Mungu alimpa Ibrahimu mwana.
His name was Isaac.
Alikuwa jina lake anaitwa Isaka.
And when Isaac was a young boy,
Isaka alipokuwa bado kijana mdogo,
God said to him,
Mungu alisema na Isaka.
offer up, offer up,
Mungu akasema
offer up your only son,
mtoe mwanao pekee ambaye unampenda.
whom you love. Offer him up to me.
Mtoe huyo mwanao, mtoe, nitolee mimi.
You understand?
Unanielewa?
God had promised him a son.
Mungu amemwahidi Ibrahimu mtoto,
He got a son by miracle.
amempata mtoto huyo kwa njia ya miujiza.
All the promises of God were in Isaac.
Ahadi zote za Mungu zilikuwa ndani ya Isaka.
Through Isaac, all the nations of the world would be blessed.
Kupitia Isaka mataifa yote ya ulimwengu huu yatabarikiwa.
God said, slay him.
Mungu anasema mchinje huyo mwana, mchinje huyo mwana huyu mbele yangu.
Slay him before me. Everything I have promised you,
Vitu vyote ambavyo nimekuahidi vichinje,
slay it. I will not take it away from you.
sitaweza kuviondoa kwako.
Kwa hiari, you slay it.
Wewe mwenyewe uvichinje.
The thing he wanted most
Mambo ambayo Ibrahimu alikuwa anayataka zaidi katika maisha yake,
in life, God said, give it to me.
lakini Mungu akawa anamwambia nipe hayo mimi.
And that's what God says to you and me.
Na hivyo ndivyo Mungu anasema kwako na kwangu hata siku za leo.
Even today. The thing you love most, the thing you want most, give it to me like you have nothing.
Mambo ambayo unayapenda zaidi, mambo unayotafuta zaidi, nipe mimi, kama vile ubaki huna chochote.
Like it's gone forever. Like it's gone forever.
Ni kama vile yameondoka kabisa kwa jumla moja kwa moja.
Abraham hakusita.
Ibrahimu
Aliamka mapema sana kesho yake. Alichukua mtoto wake. Nafikiri mwanamke wake alimuuliza, unakwenda wapi? Nakwenda wapi? Si ndio? Nakwenda wapi? Nakwenda wapi? Ai Ibrahimu, nakwenda wapi? Alijibu, nakwenda kuabudu. I'm going to worship.
nakwenda kuabudu.
You can give all your money
Unaweza kutoa pesa zako zote
and still not have the love of God.
na bado usipate uzima wa Mungu.
That's what the Bible teaches.
Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha.
1 Corinthians 13.
Inafundisha katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13.
I go to worship.
Hai.
I go to worship.
Na kwenda kuabudu.
He got up early.
Akaamka mapema.
He didn't think about it.
Wala yeye
Oh, this is a big sacrifice.
hakufikiria kwamba hiyo sasa ni sadaka kubwa sana.
He didn't wait for a week, a month, 2 years, 3 years.
Wala hakungojea wiki, wala hakungoja mwezi, au ngoje miaka miwili au miaka miwili afikirie kwamba nifanye au nisifanye.
Shall I give this up? Shall I? He did. He had walked with God every day.
Yeye kwa kuwa ametembea na Mungu, ametembea na Mungu kila siku.
He knew God.
Alimjua Mungu.
God called him my friend.
Mungu alimuita yeye, alimuita huyu ni rafiki yangu.
Would you like to be a friend of God?
Je, wewe ungependa kuwa rafiki wa Mungu?
Fikiria, tafakari sana.
It was like God was saying to Abraham,
Ilikuwa kama vile Mungu alivyo anasema kwa Ibrahimu
Abraham is my friend.
kwamba Ibrahimu ni rafiki yangu,
I will show him what I am like,
nitakwenda kumwonyesha jinsi ninavyofanana, kwa sababu mimi nakwenda kumtoa mwanangu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
because I am going to offer my son for the sin of the world. I will show him what I'm like.
Nitakwenda kumwonyesha Ibrahimu ninavyofanana.
I am someone who gives up everything
Mimi ni mtu mmojawapo ambaye anatoa vitu vyote kwa ajili ya watu wengine.
for other people. Abraham, offer up your son.
Ibrahimu, hebu mtoe mwanao, hebu fanana na mimi.
Be like me. Do you want to be the friend of God?
Je, wewe unataka kuwa rafiki wa Mungu?
Do you want to be like him? Answer in your heart.
Unataka kufanana na Mungu? Jibu swali hilo moyoni mwako.
I go to worship.
Ibrahimu akasema naenda kuabudu.
This is worship.
Huyo ndio kuabudu.
Hiyo ndio ibada ya kuabudu.
Ya kuabudu.
Job. Hiob.
Okay.
He loses
Anapoteza.
all his cattle.
Alipoteza yule Ayubu, alipoteza ng'ombe zake zote, mifugo yake yote.
Sio ndio jamani?
Tree?
Sio ndio jamani?
Au sio? Kiswahili.
Samahani. He lost everything.
Alipoteza yeye kila kitu.
One thing after other thing after other thing.
Kitu kimoja mpaka kitu kingine mpaka kitu kingine.
And the last messenger came.
Na messenger wa mwisho, yule mfanyakazi wa mwisho alikuja akasema watoto wako wote, watoto wako wote wameuawa.
All your children, all your children have been killed. He got down on the ground.
Nani, Ayubu alipiga magoti, na hiyo inasema kwenye Biblia, na akamwabudu Mungu.
It says in the Bible, and he worshipped God. Hiyo ndio ibada.
Hiyo ndiyo ibada.
It's a true story.
Hiyo ni hadithi ya kweli na ilitokea.
It happened. And this man, Job, did this immediately.
Na huyu mtu huyu Ayubu huyu alifanya hivyo mara moja.
Bila kulalamika. I think he had pain in his heart.
Ninafikiri alikuwa na maumivu moyoni mwake,
But he loved God more than anything else
lakini yeye alimpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote kile katika ulimwengu huu.
on earth. Am I in this place?
Na mimi niko katika eneo hili.
Unaelewa? He wasn't baptized in the Holy Spirit.
Ayubu alikuwa hajabatizwa na Roho Mtakatifu
That was impossible before Pentecost.
kwa sababu kitendo kile cha Roho Mtakatifu ilikuwa sio sahihi, haiwezekaniki kabla ya Kalvari.
It was impossible before Calvary. Calvary. This is worship.
Hiyo ndio ibada ya kuabudu.
God is everything.
Mungu ni kila kitu.
Jesus is everything.
Yesu ni kila kitu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yeye ni wa ajabu, hamna mwingine kama yeye. Alijitoa kwa ajili yetu bila kusita, bila kusita. He loved you and me,
Alikupenda wewe na mimi.
if I can say it like this,
Kama nitaweza kusema namna hiyo, alitupenda kuliko kitu kingine chochote.
more than anything else. Paul said to the Corinthians,
Mtume Paulo anasema, anawaambia Wakorinto,
I am ready to be poured out for you.
mimi niko tayari kujimwaga mwenyewe kwa ajili yenu, kujimwaga mwenyewe kwa ajili yenu.
To be poured out for you. I'm ready to give my life for you.
Niko tayari kutoa maisha yangu kwa ajili yenu.
And even though you love me less,
Hata kama nyinyi mnanipenda mimi kidogo, lakini mimi nitawapenda nyie zaidi.
I will love you more. Even though you love me less, even though you criticize my ministry, and they did, some of them, he said, I will love you more.
Hata kama nyinyi mnanipenda kidogo, hata kama mnalaumu huduma yangu, na ndivyo walivyofanya wakati mwingine, lakini yeye bado akasema nitawapendeni zaidi, nitajitoa zaidi kwenu, kwa sababu najua kinachotokea.
I will give myself more to you. It doesn't matter what happens. It doesn't matter what comes.
Haijalishi kinachotokea au kinachokuja,
I will love him more and more and more through every difficulty, through every shida, through every loss.
bado mimi nitakupenda zaidi na zaidi na zaidi, kupitia matatizo yoyote yale, kupitia shida yoyote, kupitia hasara yoyote.
These things will make me love him more.
Mambo ya namna hii yanapokutokea, nitazidi kukupenda zaidi.
Until he is my exceeding great reward.
Mpaka hapo yeye itakapokuwa ni zawadi yangu inayopita kiasi.
I will wait 35 years for the right woman.
Aiwe.
I will wait. Nitamgoja.
Nitangojea hata miaka 35 kwa ajili ya mwanamke.
And I did.
Na nilisubiri kwa miaka 35 kwa ajili ya kupata mwanamke wa kumwoa, na nilifanya hivyo.
And she's the only woman I have known.
Na huyo ndio mwanamke pekee ninayemjua mimi.
And she's the only woman I will ever know.
Na huyo ndio mwanamke pekee katika maisha yangu, simjui mwanamke mwingine.
By God's grace. Why am I saying these things?
Kwa nini nasema maneno haya?
They are clear from Scripture.
Yako wazi tu katika Biblia.
We can sing.
Tunaweza tukaimba na kadhalika na kadhalika.
Na kadhalika, na kadhalika. I've been coming for 20 years.
Nimekuwa nikija hapa sasa miaka 25 na inavunja moyo wangu
And it's broken my heart to see people I've known
kuwaona watu ambao nawafahamu wamedondoka ndani ya dhambi, kuwaona wachungaji wameanguka katika dhambi, kwa sababu walikuwa wanatafuta kitu kingine wao.
to fall into sin. To see wachungaji fall into sin. They want something else. Life tests us.
Maisha yanatujaribu sisi.
Cheo, nafasi, mamlaka, kuwa na Bwana juu ya watu wa Mungu, tamaa za mwili. I was in the Udzungwa Mountains.
Nilikuwa huko katika milima ya Udzungwa na tukawa tumemaliza semina moja kwa siku tatu.
We finished a seminar of 3 days. There were a lot of young people.
Kulikuwa na vijana wengi kule.
And they finished with a little bit of a celebration.
Kulikawa kumemalizika ile semina na sherehe fulani kidogo.
They had a big fire outside.
Kulikuwa na moto wamekoka pale nje.
Everyone went out
Kila mtu alikuwa anatoka nje na wakawa wanaimba
and they were singing and dancing around the fire.
na wakawa wanacheza, wanazunguka ule moto
And they sang and they danced and they sang and they danced and they sang and they danced and they sang and they danced.
na wakawa wanaimba na wanacheza, wanaimba, wakawa wanacheza, wanacheza na kuimba, wanacheza na kuimba, wakaimba na kucheza.
About half an hour.
Kama muda wa nusu saa,
I said to them, Mzee,
nikamwambia mzee mmoja,
it's good for them to stop.
nikamwambia ni vizuri sasa waache.
They were dancing more and more.
Wakawa wanacheza zaidi na zaidi.
I said, it's good for them to stop.
Nikamwambia ni vizuri waambie waache, tutapoteza baraka.
We will lose the blessing. What they are doing,
Watu wanachokifanya
wanachochea tamaa za mwili. Basi, unaweza kupokea, unaweza kunipiga kwa mawe. Alijibu, ndio, ni kweli, tulikuwa na matatizo na jambo hili. Alikwenda msituni kufanya nini? Ni lazima kusema?
hapana.
Ni sheria ya maisha. Nusu unaweza kucheka lakini ni sheria. Unaona nini? Unafikiri nini wakati ule ule? Alisema ndio, tulikuwa na matatizo, mambo ya mwili. Tunataka nini? What do we want?
Tunataka kitu gani?
I am
Mimi
your shield
ndio upanga wako
and your exceeding great reward.
na ni zawadi yako inayozidi.
We have to walk with the Lord
Tunapaswa kutembea na Bwana
until this is true in our hearts,
mpaka hii inapotokea kwa ni kweli katika mioyo yetu, katika akili zetu pia, katika nia zetu.
in our akili, in our nia. You are my exceeding great reward.
Wewe ndio zawadi yangu inayopita, zawadi yangu iliyo kuu inayozidi
Zawadi yangu iliyo kuu.
kuu.
Zawadi yangu iliyo.
Kama tulivyo imba, wewe ndiwe utoshaye. If this is true,
Kama hii ni kweli,
we are living in heaven.
basi tunaishi mbinguni.
If you give yourself to the dance,
Kama wewe unajitoa mwenyewe kwenye kucheza,
you will stir up the desires of the flesh.
utaenda kuchochea matakwa ya mwili.
If you give yourself to the song,
Lakini kama utajitoa mwenyewe kwenye mwimbo,
you stir up your feelings.
unachochea yale matamanio yako, hisia zako.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Na wewe katika safari
safari yangu natembea na wewe, hali hapa saikuta kweli
natembea nali hapa sikutaka ili heshimiwe na yani kute mateso sawa sawa na
kweli, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
wewe, heri nini kute mateso
kuta mashaka.
sawa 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 na wewe.
Sihitaji maneno. Wimbo inanichukua kama mto, si ndio jamani? La, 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 la. Hey! Haina maana, haina maana, haina maana, si ibada, si sifu, si kitu. If I give myself to the melody,
Kama mimi nitajitoa mwenyewe kwa ajili ya ule mdundo wa wimbo,
ni jambo la kujipendeza tu. You give yourself to the Lord
unajitoa mwenyewe kwa Mungu, kwa Bwana ndani ya ule wimbo wako,
in the song. You let the words enter your heart.
unaachia yale yanayoimbwa yale kwenye wimbo ndio yaingie moyoni.
If people lived like that, like that second verse,
Kama watu wanaishi namna hiyo, kama vile hii fungu la pili
Mahali hapa sikutaka.
linalosema mahali hapa sikutaka.
Oh, churches, many churches would be different today.
Oh, basi kama ingefanywa hivyo, basi makanisa mengi yangebadilika leo hii.
Nikute na mashaka. Ni sawa kwangu, ni sawa sawa kwangu, kwa sababu wewe ni thawabu isiyo kwa
Wanatosha. Reward. Hii wewe ni
Kiswahili.
okay, sema kwa Kiingereza.
Nisaidie.
Sema kwa Kiingereza kwanza.
You are the same verse.
Okay.
You are my great, exceeding great reward.
Ndio, wewe ndio zawadi yangu iliyo kuu.
Hiyo kuu.
Iliyo kuu, iliyo.
Iliyo kuu nilitaka. Ni sawa.
Ni sawa.
Sawa sawa. If we lived like that,
Kama sisi tunaishi namna hiyo,
churches would be different.
basi kanisa leo lingekuwa la tofauti kabisa.
Yesu nakupenda umali wangu, anasa za dhambi sitaki kwangu. If we lived like this,
Kama tungeishi namna hiyo.
unaelewa? I don't give myself to the melody.
Mimi huwa sijitoi mwenyewe kwenye ule mdundiko wa wimbo.
You worship the Lord.
Mwabudu Mungu.
You let these words sink into your heart.
Unauacha haya maneno, achia yale maneno ndo yaogelee, yazame ndani ya moyo.
It's an opportunity kutengeneza maisha yangu.
Hiyo ni fursa yako inayokupa kutengeneza maisha yako.
This is true in my life.
Hiyo ndiyo kweli katika maisha yangu.
You have loved righteousness
Umependa haki
and you have hated iniquity.
na ukachukia uovu.
Therefore, your God has anointed you with the oil of gladness.
Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta. Amekupaka mafuta ya furaha.
Furaha isiyonenekana. That's Hebrews chapter 1.
Hiyo iko katika Ibrania sura ya kwanza.
You love righteousness.
Unapenda haki, unampenda yeye.
You love him. You cannot stand sin.
Huwezi kusimamia dhambi. Huwezi.
He that is born of God,
Yeye aliyezaliwa na Mungu,
John says, does not commit sin.
Yohana anasema yeye hatendi dhambi.
Umewahi kusoma?
Je,
Umewahi kusoma? Ni changamoto? God comes to do something in our lives
Mungu anakuja kufanya kitu fulani katika maisha yetu ambapo kinatubadilisha kabisa kabisa.
that changes us completely. If you have a mother, she has waited a long time for a son.
Kama unaye mama ambaye amekuwa amengojea muda mrefu ili apate mtoto, halafu baadaye anapata mtoto, mtoto wa kiume,
She gets a son, a baby son. And she goes walking with her son
na kisha anaenda sasa anatembea na mtoto wake barabarani au katika mto.
along the river. Now,
Je, yule mama sasa,
has the mother the ability to throw the son into the river?
anao uwezo kweli wa kumchukua mwanae na kumtupa ndani ya maji?
Anao uwezo wa kimwili kufanya hivyo?
Hawana. No.
Anaweza. Anaweza. Mtoto sio mzito. Anaweza kabisa.
Okay.
Uwezo wa kimwili, sio ndio jamani? Anaweza.
Okay.
Aha. Mlinitangulia. But she cannot.
Lakini hawezi.
Not because she can't, she doesn't have this strength to do it,
Sio kwamba hawezi kumtupa kwa sababu hana nguvu za kumtupa yule mtoto,
lakini kwa sababu ya tabia ya mama.
lakini okay.
Sio ndio jamani? It's because of the nature in her.
Ni kwa sababu ya ile tabia ya yule mama alionayo.
And this is what it means to be born again.
Na hiyo ndiyo maana ya kuzaliwa mara ya pili.
This is what it means to be baptized in the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo maana inayotuambia tunabatizwa katika Roho Mtakatifu.
He was made sin at Calvary that we should be made the righteousness of God.
Yeye aliyefanywa kuwa dhambi pale Kalvari, ili kwamba sisi tuweze kufanyika kuwa wenye haki wa Mungu. Sisi
We are to be made the righteousness of God in him.
tuweze kufanywa wenye haki wa Mungu ndani yake yeye.
In that day, Jesus said, you will know
Katika siku ile Yesu amesema, utajua
that I am in you
kwamba mimi niko ndani yako
and I am in you.
na wewe uko ndani yangu.
Because I live, he says, you shall live.
Kwa sababu ninaishi, na kwa sababu ninaishi, naye anasema na wewe utakuwa hai.
He doesn't say you are alive in John 14.
Na yeye hasemi kwamba wewe sasa uko mzima, uko na uzima.
He says you shall live.
Katika Yohana 14 anasema utakuja, utaishi katika siku ile, utajua kwamba wewe uko ndani yangu mimi.
In that day, you will know you are in me. And what day is he talking about?
Na hapa sasa siku gani anazozizungumzia?
Siku ya mwisho, siku ya hukumu.
Je, anazungumzia haya maneno kwa ajili ya siku ya hukumu ile ya mwisho?
In that day, John chapter 14.
Katika sura ya 14 ya Yohana anasema katika siku ile, katika siku ile utajua mimi niko ndani yako na wewe uko ndani yangu.
In that day, you will know I am in you. And you are in me. This was the day
Hiyo ilikuwa ni siku
of Pentecost.
Ilikuwa ni siku ya Pentekoste.
That's when it happened.
Hiyo ndio siku iliyotokea mambo hayo.
I'm going away for a short time.
Kwa sababu yeye alisema mimi naondoka kidogo na kwenda kutangulia kuwatengenezea mahali pa kwenda.
I'm going to prepare a place for you. Do you think he's building you a house with mabati in heaven?
Wewe unafikiri yeye ameenda kule mbinguni kutengeneza nyumba yenye mabati?
I'm going to prepare a place for you.
Yeye anasema anatangulia kwenda kutengeneza mahali.
You cannot come where I'm going.
Huwezi kufika mahali ambapo mimi naenda.
I'm going to the Father.
Kwa hiyo mimi naenda kwa Baba.
You cannot come where the Father is because of sin.
Wewe huwezi kufika mahali ambapo Baba yupo kwa sababu ya dhambi.
That's why the veil was in the tabernacle.
Kwa sababu ndio maana pazia kwenye hema,
That's why the veil was in the temple.
ndio maana pazia lilikuwepo ndani ya hekalu ili kuonyesha,
To show that men and women could not live where God is
lilikuwa linaonyesha lile hema kwamba wanaume na wanawake hawawezi kuishi mahali ambapo Mungu yuko,
because he is holy, holy, holy.
kwa sababu yeye ni mtakatifu, ni mtakatifu, Ni mtakatifu, mtakatifu.
Holy. Before Calvary,
Kwa sababu kabla ya Kalvari
it doesn't matter what men were or tried to be.
haikujalisha jinsi gani mtu yupo au anavyojaribu kuja kuwa, kwa sababu dhambi ndani yao, ule ugiza ndani yao
Sin in them, the darkness in them, could not meet the holiness of God
haikuweza kwenda kukutana na mahali palipo patakatifu pa Mungu kabla ya kuuawa.
without being killed. Without being killed.
Kabla ya kuuawa.
Bila kuuawa. That's why the high priest had to go quickly in once a year and go out quickly.
Hiyo ndio maana kuhani mkuu alikwenda haraka haraka ndani na kisha haraka kutoka.
He had to bring the blood. No one, this is what Hebrew teaches us, no one could go where God is
Hakuna. Hivyo ndivyo Ibrania inavyotufundisha. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia mahali ambapo Mungu yupo, kwa sababu walikuwa sio wasafi.
because I was unclean. Unclean.
Walikuwa sio wasafi.
Machafu, chafu, mchafu, mchafu. Sio mtakatifu, mchafu. And God could not change me.
Mungu hakuweza sasa kunibadilisha mimi, wala hakuweza kuniboresha mimi.
He could not improve me. You say to a snake,
Unaweza kuiambia nyoka,
stand up, walk on four legs,
unaweza kuiambia nyoka, simama nyoka, hebu tembelea miguu minne, na kisha sema ba.
and say, bah. Haiwezekani, si ndio? That's why the law was given.
Hivyo ndivyo sababu sheria ikatolewa katika Agano Jipya.
The New Testament teaches us that the law teaches us that the law was given to show us that sin was in us.
Inatufundisha kwamba Agano Jipya linatufundisha kwamba sheria ilitolewa ili kutuonyesha sisi kwamba dhambi ilikuwa ndani yetu.
Not just that we sinned, but the power of sin was in us.
Sio tu kwamba yetu tumefanya dhambi, lakini nguvu ya dhambi ilikuwa ndani yetu.
That's why the law was given.
Ndio maana sheria ilitolewa.
Yeah, people tried.
Pale watu walijaribu kama nyoka.
Like snakes. Yeah, to the ba, ba. Nimeshinda kuwa mtakatifu. Najaribu tena. Kusema ba, nyoka. And I, Jesus said,
Na mimi
as Moses
kama Musa
lifted up the snake
alivyoinua ile nyoka wa shaba katika kule nyikani jangwani, basi mimi vile vile
in the desert, so will I be lifted up.
nitainuliwa.
Look at the grace of God.
Hebu tazameni neema ya Mungu hii.
Look at the unyenyekevu of God.
Angalieni unyenyekevu huu wa Mungu.
He identifies with you and me.
Yeye anatutambulisha wewe na mimi.
Si ndio? A snake. He identifies himself with a snake.
Anajitambulisha yeye kama nyoka
So shall I be lifted up.
ili kwamba mimi niweze kuinuliwa,
To crucify.
ili kwenda kumsulubisha.
Not to improve, not to change, but to crucify me
Sio kuboresha wala sio kubadilisha, lakini kwenda kumsulubisha, kunisulubisha mimi pamoja na yeye.
with him. That's why it says in Romans chapter 6, in verse 6, we know, we know.
Ndio maana inasema katika Warumi sura ya 6 katika ule mstari wa 6, tunajua, tunajua.
That's what Paul says to Christians.
Hivyo ndivyo Mtume Paulo anasema kwa Wakristo.
He says we know
Anasema tunajua
that our old man
kwamba yule utu wetu wa kale
has been crucified with Christ.
umesulubiwa pamoja na Kristo.
The old man of sin.
Yule utu wetu wa kale wa dhambi,
That we should serve sin no more.
ili kwamba tusiendelee kuzitumikia dhambi tena.
He had to make a new creation.
Alipaswa kutengeneza viumbe upya, kiumbe kipya.
Kimba, Kipya. 2 Corinthians chapter 5.
Iko kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5.
If any man be in Christ,
Yeye akiwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
he is a new creation. All things have passed away.
Yote ya kale yamepita,
All has been made new.
yote yamefanyika kuwa mapya.
And we sing, tunaimba, holy, holy, holy.
Na tunaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
We hate sin. We hate sin.
Tunazichukia dhambi, tunazichukia dhambi.
Just like the mother cannot throw her child.
Kama vile mama hawezi kumtupa mwanaye.
When I was a very young Christian,
Nilipokuwa Mkristo bado mdogo sana,
maybe I was, I don't know, 2-3 months a Christian.
labda nilikuwa na miezi miwili tangu niokoke,
And I had no religious background.
Nilikuwa huko, nilikuwa sina dini yoyote niliyokuwa nimeizoea huko nyuma.
And temptations came.
Na jaribu lilinijia.
And I thought, oh, this is strong.
Na nikafikiri. Nilikuwa sasa na miezi miwili tangu kuokoka, na nilipofika jaribu nikaanza kufikiri, la, hili sasa ni gumu.
It keeps coming.
Mtu kid inaendelea kuja lile jaribu.
Inaendelea kuja. And you start to think, siwezi, siwezi, siwezi kupinga.
Na unaanza kufikiri.
And I was discouraged.
Na nikawa nimekata tamaa.
I didn't want to sin.
Na mimi nilikuwa sitaki kufanya dhambi.
But I thought the temptation's too strong.
Na lakini nikasema hii jaribu hili ni gumu sana, ni zito sana.
It keeps coming.
Linaendelea kunijia tu.
With a heavy heart,
Na kwa moyo mzito nikaondoka nikaenda sehemu fulani.
I went somewhere. Don't do what I did.
Na wewe usijaribu kufanya nilichokifanya.
I went somewhere to sin.
Nilienda mahali fulani. Okay.
Kufanya dhambi.
Ndio.
I got to the place.
Nikafika mpaka lile eneo la kufanyia dhambi.
As I was there,
Na nilipokuwa niko pale,
it was the first time
ilikuwa ni mara yangu ya kwanza Mungu ndipo aliposema na mimi.
God spoke to me. He cut across my thinking.
Akafyatua, akakatilia mbali mawazo yangu.
I did not hear a voice,
Kwa hiyo sikusikia sauti yoyote,
but there were words in my head from God.
lakini kulikuweko na maneno ndani ya moyo wangu, ya kichwa changu kutoka kwa Mungu, na yakawa yanaingia mpaka kwenye moyo, na nikayasikia yale maneno.
And they entered my heart, and I heard the words. And God said, I have not made you for sin.
Mungu alisema, ni sija kuumba wewe kwa ajili ya dhambi.
Sija kuumba kwa dhambi. Neema ya Mungu kubwa sana kwangu. Wajabu, wajabu, rehema, wajabu. Turned around, I hadn't sinned,
Nikageuka, hapo sijafanya ile dhambi, nikageuka na nikarudi nyumbani.
and went back. Nothing much changed.
Hakuna jambo kuu, hakuna jambo lililobadilika
Sana, immediately.
mara moja.
Some of us, in our previous lives,
Baadhi yetu katika maisha yetu ya zamani
are so used to giving into the flesh
yalikuwa yametumika sana katika kutumbukia kwenye mambo ya mwili,
that we think it's difficult to change.
na hata tunafikiri kwamba sasa ni vigumu kubadilika au kubadilisha.
And the devil comes along
Na shetani anakuja kwako
to try and persuade us.
na anajaribu kukushawishi.
Huwezi, huwezi, huwezi. The temptation is strong.
Majaribu yale yanakuwa mazito.
Unaelewa? He is able.
Yeye anaweza.
Tunaimba nafikiri. Wewe unaweza. How does that go?
Sijui kama you start.
Unaweza. No, I forgot.
Okay.
I think we sang it this morning. Did we sing it this morning?
Kuna wimbo sijui wewe unaweza, wewe unaweza. Kuna mtu anaujua kidogo?
Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Yote.
Yes.
Amina.
Yuko wapi alikuwa anaimba? Hebu asimame tumsikie. Safi sana.
I want to encourage you
Nataka kukutia moyo wewe.
to flee youthful, what the Bible says, what Paul says to Timothy, flee youthful lusts.
Anasema zikimbieni tamaa za ujanani.
It destroys many lives.
Imeteketeza maisha ya watu wengi sana.
Inaharibu maisha. Washirika, wachungaji. Sio ndio jamani? Tunataka nini? I am your exceeding great reward.
Mimi ndiyo zawadi yako kuu.
And for us, this will mean the death of other things.
Na kwa ajili yetu sisi hii inamaanisha kwamba ni kifo cha mambo mengine tunayo.
Sio ndio jamani, unaelewa? The death of my dreams.
Ni kifo cha ndoto zangu,
The things I want.
mambo yale ninayoyataka.
It's not wrong to have hope.
Na sio mbaya kuwa na mambo ya namna hiyo,
As long as the hopes and your desires
mradi tu hizo matumaini yako na zile tamaa zako, matamanio yako sio hayawi kuwa ni zawadi yako kuu.
are not your great reward. Paul says,
Paulo anasema,
I beseech you by the mercies of God
ninawasihi kwa neema ya Mungu ili jitoeni miili yenu ikawa sadaka dhabihu iliyo hai.
that you present your body a living sacrifice. Sio ndio? A sacrifice is normally dead.
Mara nyingi dhabihu ni kitu ambacho kimesha uawa
Sio mara ni? Mara zote.
zote. Dhabihu ni kitu ambacho kimeuawa.
And we are to be as a living sacrifice,
Sasa sisi tunapaswa tuwe kama dhabihu iliyo hai.
dead to everything else and alive to God.
Tumekufia mambo mengine yote, lakini tuko wazima, tuna uzima kwa Mungu.
And Paul says this is our reasonable service.
Na Paulo ndipo anachosema kwamba hiyo ndio huduma yetu yenye maana.
In Romans 12,
Katika Warumi sura ya 12,
verse 1,
sura ile mstari wa kwanza,
offer your bodies a living sacrifice.
toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai,
And don't be conformed to this world,
na wala usijilinganishe na dunia hii,
but be transformed
lakini jibadilishe
by the renewing of your mind,
kwa kufanya upya akili zenu,
that you might know what is the good and perfect and acceptable will of God.
ili kwamba mpate kujua kilicho chema na chenye ukamilifu na yale mapenzi ya Mungu yanayokubalika.
Do we take time with Christ on our own to know Him, not to fill our head with ujuzi,
Je, sisi tunachukua muda na Yesu Kristo tunapokuwa wenyewe ili kumjua yeye, sio tu kujisikia na ujuzi tulionao, lakini kule kumjua yeye
but to know Him, what He is like?
anavyofanana.
I want to come back to that.
Ninataka nije tena hapo kwenye.
I have heard more than once in churches,
Nimewahi kusikia mara nyingi zaidi makanisani,
a person comes to the front
mtu anakuja hapa mbele,
and says, forgive me,
anakuja mbele anasema, jamani mnisamehe, nimefanya dhambi,
I have sinned, but I'm just a human being.
lakini mimi ni mwanadamu.
Ki binadamu.
Yes. Ni ubinadamu.
Huh?
Ubinadamu.
Mimi ni ubinadamu. And I ask myself, what is being preached in the church, in these churches, where people say this?
Na huwa anajiuliza mwenyewe, sasa kunahubiriwa nini kanisani hapo? Katika kanisa hilo kunahubiriwa nini? Watu mahali wanaposema maneno kama hayo.
They are Pentecostal churches.
Je, tena ni makanisa ya Kipentekoste?
What are they being taught?
Sasa wamefundishwa nini?
I sin because I'm human.
Eti anasema amefanya dhambi kwa sababu yeye ni mwanadamu.
Why did God send His Son to bear my sin on Calvary?
Kwa nini sasa Mungu alimtuma mwanaye kubeba dhambi zangu pale Kalvari?
Because binadamu sin.
Kwa sababu ni mwanadamu alitenda dhambi.
It is because of that, because we were just human,
Na ni kwa sababu hiyo, na ni kwa sababu sisi tulikuwa wanadamu tu.
because sin was in us like a snake deceiving us.
Kwa sababu dhambi ilikuwa ndani yetu inatembea kama nyoka inatudanganya.
Jesus at Calvary cut through this.
Yesu pale Kalvari akakatilia mbali hiyo, akazihukumu dhambi kwa mwili wake.
He judged sin in his flesh. Romans chapter 8, verse 4.
Iko katika Warumi sura ya 8 mstari wa 4.
You can read Romans 8, it's wonderful.
Unaweza kwenda kusoma nyumbani ukifika, ni mstari mzuri.
That's why he says in Romans 8, verse 2,
Na ndio maana anasema katika ile sura Warumi 8 mstari wa 2, anasema sheria ya roho wa uzima imeniweka huru kutoka katika sheria ya dhambi na kifo.
the law of the Spirit of life has set me free from the law of sin and death. This is the gospel.
Hiyo ndio Injili.
This is new birth.
Hiyo ndio uzao upya.
This is the baptism in the Holy Spirit.
Hiyo ndio kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
We are set free from sin.
Tumewekwa huru kutokana na dhambi.
That's God's work through His Son.
Hiyo ndio kazi ya Mungu kupitia mwanaye.
In that day, after I've gone to prepare a place for you,
Katika siku ile, baada ya kwamba nimefika mahali kuwatayarishieni mahali, ninakwenda kuzihukumu dhambi, na nimezichukua dhambi zenu kwangu mimi, na kwenda kuzishinda, na kwenda Nguvu ya shetani, na kisha nakwenda kwenda juu, na kwenda kwenda juu pamoja na Baba pamoja na ndugu zangu, na kisha nakwenda kuondoa dhambi zenu zote.
I'm going to judge sin. I'm going to take your sin on me. And I'm going to overcome. And I'm going to overcome the powers of the devil. And I'm going to go up to my Father with my blood. And I'm going to remove all your sin. Your sin is going to be removed.
Dhambi zenu zinaenda kuondolewa.
That's why it says, behold the Lamb of God that takes away the sin of the world.
Ndio maana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za ulimwengu huu.
God has not given his Son to cover our sin.
Mungu hajampatia mwanaye kwamba hajampatia mwanaye ili afunike dhambi zetu.
We are not given a robe of righteousness
Hatujapewa vazi la haki
over our sin.
juu ya dhambi zetu.
Haiwezekani kabisa. This language was used in the Old Testament.
Lugha hiyo ilikuwa inatumika katika Agano la Kale.
How do you translate atonement, the Day of Atonement, upatanisho?
Upatanisho, yes.
The word in the Hebrew means to cover.
Neno hilo katika Agano la Kale la upatanisho linahusiana kwamba kufunika, kufunika dhambi, kufunika dhambi kwa kutumia damu za wanyama, mang'ombe na mbuzi.
To cover the sin. To cover the sin. With the blood of bulls and goats. Cover the sin. The blood of bulls and goats could not take away sin.
Lakini sasa yale damu ya ng'ombe pamoja na wanyama wengine haikuweza kuziondoa dhambi.
Hebrews 9 and 10
Waebrania 9 na 10 inasema hivyo.
teach us this. I've come to take away your sin,
Inasema nimekuja kuziondoa dhambi zenu
to make you clean.
ili kukufanya wewe uwe safi, kama vile alivyosema kwa Ezekiel,
Like he said to Ezekiel, I will sprinkle clean water on you.
nitakwenda kukumwagia, kukunyunyuzia maji yaliyo safi,
I will cleanse you from all your iniquity,
nitakwenda kukusafisheni mafuta ya uchafu wenu,
and I will give you a new heart.
na kisha nitawapeni moyo ulio mpya.
See, this is the new covenant.
Hiyo ndio agano jipya, hiyo ndio uzao upya, huo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu.
This is the new birth. This is the baptism in the Spirit. Bwana asifiwe. We have choices.
Tunao uchaguzi,
It's not all automatic, what we do in our life.
haiji moja mara moja. Ni uchaguzi wa mtu.
But he has done everything
Yeye amefanya tayari kila kitu
that we should live holy lives.
ili kwamba kutufanya sisi tuweze kuishi maisha matakatifu.
You know what it says in Hebrews 12?
Unajua inachosemwa katika Ibrania 12
Without holiness,
inasema pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana.
no one will see the Lord. You can make confession.
Unaweza kufanya toba, kutubu,
No, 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 confession. Ushuhuda.
confession.
Confession to naelewa sasa shida. Unaweza kusema anything, chochote, siku ile.
Unaweza kusema siku ile kitu chochote.
But I believe Jesus is the Son of God.
Unaweza kumwambia Mungu kwamba niliamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu.
I believe. Without holiness, no one will see God.
Lakini pasipo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu.
Do you have mobile phones?
Mnazo simu za mikononi?
Do you look at Facebook?
Je, unaangalia Facebook?
I don't like Facebook really,
Kwa ujumla sipendi Facebook, lakini kwa sababu ya Tanzania na marafiki nilionao Tanzania,
but because of Tanzania and friends I have in Tanzania, it is a very easy, cheap way to communicate.
ni rahisi sana na ni njia nyepesi ya kuwasiliana.
Also, I saw there were Christian groups.
Lakini pia huko kwenye Facebook niliona makundi ya Kikristo.
So I put my masomo on them.
Kisha nikawawekea masomo yangu kule.
Kwa mfano, mambo ya machafu ya mtandao.
Kwa mfano,
And people put like.
na watu
Unaelewa like?
wanatiki
Napenda hii, napenda hii, napenda hii. Na mwingine aliniuliza niwe rafiki yake. Na kwenda kwa Facebook account yake. Naona grupi, kundi yake.
group, kundi.
Anajiunga, ameshajiunga. Mambo machafu.
He reads my article
Anasoma bado zile makala zangu,
about pornography.
anasoma makala zangu zinazoonya kuhusu picha za ngono,
He puts like.
na kisha anatiki, anasema ni safi, na kisha anatafuta kuwa rafiki yake mimi, lakini mimi naenda kwenye akaunti ya Facebook yake kuiona tabia yake.
He wants to be my friend. I go to his Facebook account to see his tabia. Tamu. Mambo ya tamu imeandikwa. Nini? Ah! Sio tamu, ni sumu. Sumu. It will destroy your life.
Inaweza kuharibu maisha yako, inaharibu maisha yako.
Sio inaweza. Itaharibu maisha yako kabisa. Tamu? How can it be sweet for a child of God?
Inawezaje hiyo kuwa ni tamu kwa mtoto wa Mungu?
It will destroy
Itaharibu
our life.
maisha yetu.
You start, and then there's no end.
Unaanza na basi hakuna tena kukwepa.
Now, it's like opium.
Ni opio
Opium. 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 A drug.
kama bangi. Yes, ni kama aina fulani ya addiction.
Addiction. Unaelewa addiction. Pornography is an addiction.
Kwa hiyo kule kutazama picha za ngono ni addiction.
In Europe and America, lots of young people who get converted or who want to come to the Lord, they need prayer.
Huko Marekani na Ulaya vijana wengi sana ambao wanaokolewa au wanaotaka kuja kwa Yesu wanahitaji maombi, hawawezi kuacha kufikiri.
They can't stop thinking of it. The pictures are there.
Picha zile zinawajia hapa.
You see a picture one time, it stays in your akili
Unaiangalia picha mara moja tu, bado inabaki hapa kwenye akili yako muda mrefu, kwa miaka mingi.
for years. And you imagine looking every day or every week at these pictures.
Na hebu fikiri, unaangalia kila siku au kila wiki unaangalia kwa picha hizo, unatazama.
The devil gets in.
Shetani anaingia.
Shaka, the devil gets in and takes you, leads you by the nose.
Shetani anaingia, wala huwezi kumzuia. Anakuchukua wewe, anakupeleka wewe na pua yako, anakupeleka huko, na kisha mambo ya dhambi yanaingia
And sin reigns in your mind, in your heart, and then with your body.
katika akili yako, ndani ya moyo wako, na kisha anaingia mpaka kwenye mwili wako.
Sio jamani? Without holiness, no one will see the Lord.
Pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu.
It is a big problem today.
Hilo ni tatizo kubwa siku za leo.
And the only way out
Na njia pekee ya kutoka kwenye jambo hili
is deep, deep, deep repentance.
ni toba, toba ya ndani kabisa.
Peter says,
Petro alisema,
if we look at it in 2 Peter
hebu twende katika Petro wa pili 5:30.
1?
We finish at 5:30.
No, I'm going to continue to about 6.
Okay. Petro wa pili chapter sura ya kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza.
1. I will try to save time.
Petro,
Mstari wa 3, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utawa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. This is the gospel.
hiyo ndio Injili.
He has given us everything
Ametupatia kila kitu
to share his life.
ili kushirikisha maisha yake.
Eternal life has nothing to do with time.
Uzima wa milele haihusiani na mambo ya muda.
Eternal life is God.
Uzima wa milele ni Mungu.
Life is God.
Uzima ni Mungu.
Only God.
Ni Mungu tu.
Jesus said, as the Father has life in himself,
Yesu alisema kama vile Baba alivyo na uzima ndani yake,
he has given unto the Son to have life in himself.
ameutoa ule uzima wake, ameweka ndani ya mwana yake mwenyewe.
Angels were created,
Wale wa malaika waliumbwa, lakini Baba ana uzima na mwana ana uzima.
but the Father has life and the Son has life. And the Bible tells us that the angels look into these things of salvation and wonder,
Na Biblia inatuambia kwamba malaika wanatamani kuangalia mambo haya ya wokovu,
because we have been given life.
kwa sababu sisi tuliookoka tumepewa uzima.
What is life?
Sasa uzima ni kitu gani?
Life is God himself.
Uzima ni Mungu mwenyewe.
God could not give us eternal life without giving us himself.
Mungu hakuweza kutupa sisi uzima wa milele pasipo kwanza kutupa yeye mwenyewe kwanza.
Life is love.
Uzima ni upendo.
Uzima wa milele is love, is humility, is grace, is mercy, is upole.
Uzima wa milele ni upendo, ni kuvumilia, ni neema, ni rehema, ni yes.
That's what life is.
Ndio uzima ulivyo.
It's not, I believe Jesus is the Son of God.
Hiyo uzima sio maana yake kwamba namwamini Yesu kwani mwana wa Mungu basi.
Haifiki.
Hapana.
Like I said this morning, on that day, this is our confidence, that as he is,
Kama nilivyosema asubuhi ya leo kwamba siku ile hiyo ndio ujasiri tulio nao, kwamba kama yeye alivyo basi na sisi tuko vile vile katika ulimwengu huu.
so are we in this world. And John tells us, 1 John 5,
Na Yohana wa kwanza sura ya 5 anatuambia,
he says, God has given us eternal life,
anasema kwamba Mungu ametupatia sisi uzima wa milele na uzima huo uko ndani ya mwanaye.
and this life is in his Son. Jesus said, I am the way.
Yesu anasema mimi ndio njia.
Now, he did not say, the truth about me
Yeye hakusema kwamba ile kweli kunihusu mimi ni ndio njia.
is the way. No, he did not say that.
Hapana, hakusema hivyo.
You can know the truth about Jesus.
Utaujua ukweli kumhusu Yesu.
He said, I am the way.
Yeye amesema mimi ndio njia, mimi ndio njia.
I am the way. I deny myself.
Najikana mwenyewe, najikana mimi mwenyewe kwa ajili ya kondoo.
I give myself for the sheep. I will die for the sheep.
Nitakwenda kufa kwa ajili ya kondoo.
I am lowly and meek of heart.
Mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Mimi ni mpole na mnyenyekevu.
I am the way.
Mimi ndio njia.
I deny myself.
Najikana mwenyewe.
I am the way.
Ndio njia mimi.
I am the life.
Mimi ndio njia.
It is me.
Ni mimi.
It's not ideas about me.
Sio mawazo kunihusu mimi.
I, in you, am eternal life.
Hapana, mimi ndani yako. Mimi ndani yako ni uzima wa milele.
Rehema, neema, upendo, upole, unyenyekevu, uvumilivu, upendo, rehema, neema, na tena, na tena, na tena, na kila siku inazidi kukua.
Yes. Yes. Yes.
That's why he says,
Hiyo ndio sababu anasema
this is milk.
hayo ndio maziwa.
This is now milk.
Sasa haya ni maziwa. Petro.
We'll go to verse 31. 4:31.
Efeso ile sura ya
4, that's okay.
4,
Oh, you're not there yet. Okay.
Efeso sura ya 4
Verse 31.
mstari ule wa 31.
Uchungu wote. What? Na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. He says, lay aside all bitterness, all anger, and clamor, and evil speaking.
Uchungu wote na hasira vitoke kwenu, pamoja na utoe sasa, toa kabisa yote yatoe, sio tu baadhi yake, lakini yote.
Put it away now completely, all of it. Not most of it, but all of it. He says, the person who stole a bit earlier, don't let him steal anymore.
Mtu aliyeiba mwanzoni asiibe tena.
Don't give place to the devil.
Wala msimtukuze shetani.
I helped them build a dispensary in the Udzungwa Mountains.
Huko Udzungwa mimi nilitoa kwa washirika, niliwasaidia kujenga dispensary na nikampeleka na daktari.
And there was a doctor. And there was trouble with the dispensary.
Basi kukawa na matatizo pale kwenye dispensary, zahanati ile.
So they asked me to go there.
Kwa hiyo wakaniomba nije pale ili niweze kuongea na yule daktari.
I talked to the doctor. He said he was a Christian.
Yeye yule daktari mwanzoni aliniambia mimi ni Mkristo,
And I found that he was lying.
lakini baadaye nikaja kugundua alikuwa ananidanganya.
And I said to him later, I said, you lie.
Na nikamwambia baadaye, ulidanganya, ulidanganya wewe.
You lie. Ulisema uongo. He said, well, I'm just human.
Yeye akajibu, mimi ni mwanadamu tu.
Later, the mzee of the church
Lakini baadaye mzee wa kanisa wa mahali pale akanieleza mimi, akawa analalamika kunihusu mimi.
said to me, he complained about me. Who does he think he is?
Akasema huyu ni nani?
Oh yes, I forgot to tell you.
Anafikiri yeye ni nani? Nilisahau kukuambia, subiri.
When he said, yeah, I lied.
Alipokuwa ameniambia kwamba ndio nilifanya, nilidanganya, kwa hiyo ni nini?
So what? I said to him, I haven't told a lie for 30 years.
Nikamweleza. Akamwambia, huyu akajibu kwamba lakini mimi hapa sijasema uongo zaidi ya miaka 30 sasa.
This is normal for a Christian.
Na hii ni kawaida kwa Mkristo.
Si ndio jamani? We do not tell a lie.
Hatusemi uongo, hatudanganyi.
Did you do that?
Je, uliwahi kufanya hivyo?
Yes, I did it.
Lakini anajibu ndio nilifanya hivyo.
And you didn't do it? And you didn't do it?
Na kwa hukufanya?
This is not Christ.
Huyo sasa sio Kristo.
It's normal not to lie.
Ni kawaida kwa Mkristo kutokudanganya.
And he complained
Na yeye sasa akawa analalamika.
to the elder of the church,
Akawa analalamika kwa mzee wa kanisa.
who does David think he is?
Akasema yeye David anajifanya yeye nani?
Does he think he's an angel?
Yeye anafikiri yeye ni malaika.
He could not think that a person cannot tell a lie for 30 years.
Hakuweza kufikiri kwamba mtu hawezi kusema uongo zaidi ya miaka.
What kind of Christian?
Sasa Ukristo wa namna gani huo?
What kind of Christianity is this?
Ukristo huu wa namna gani?
It's normal not to lie.
Ni kawaida mtu kutokusema uongo.
This is for babies.
Hii ni kwa ajili ya watoto.
Sio ndio, jamani? Au huna uhakika? In Colossians
Katika Wakolosai, fungua katika Kolosai,
chapter 3. No, Philippi.
Wakolosai sura ya 5.
We cannot read everything.
Hatuwezi kusoma pote kila kitu,
In verse 8,
lakini katika mstari wa 8, sura ya 3 mstari wa 8.
8. Lakini sasa yawekeni
Mbaya
mbali nanyi haya yote. Okay. Lakini sasa yawekeni mbali sana nanyi haya yote: hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo. What's this? Kwa kuwa mmevua
kabisa.
kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Bwana asifiwe.
Amen.
There are some wonderful verses here.
Pana mstari ya ajabu hapa.
All I want to say, because of time, he's saying, put all of this away.
Ninachotaka kusema kwa sababu ya muda ni mfupi.
All of it, all of it, now, forever, put it away.
Yeye anasema ondoeni yote yote sasa, watoe kabisa, toe kabisa, usiishi ndani yako wala usiache yaingie ndani ya moyo wako.
Don't live with it. Don't let it get into your heart. You know what Peter says?
Unajua kwa Peter alisema nini?
He says, you add to your faith.
Anasema ongezeni katika imani yenu.
Add to your faith goodness, patience, brotherly love.
Ongezeni katika imani yenu wema, uvumilivu, upendo wa kindugu.
Si ndio?
Ndio.
Unajua mstari ule. He says, add to your faith.
Anasema ongezeni juu ya imani yenu.
And he says in 2 Peter,
Petro wa pili, ipo katika Petro wa pili hiyo chapter,
chapter 1,
sura ya kwanza,
in verse 5,
ile sura ile mstari wa 5.
I think, 2 Peter, waraka wa pili, 2 Peter 1, yes. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi. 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 Wakati wa kuimba, wakati wa kucheza. Kiasi. Shauri langu. Asante rafiki yangu. Na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana. Si ujuzi, kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. What Peter is saying here,
Anachokisema Petro hapa, basi kama sisi hatukui,
if we are not growing, if we are not changing, if we are not bearing the fruits of righteousness, we have forgotten that he has shed his blood for me.
kama hatubadiliki, kama hatuzai matunda ya haki, basi tumesahau kwamba yeye alimwaga damu yake kwa ajili yangu.
Have Christians forgotten that Jesus shed his blood for them?
Je, Wakristo wamesahau kwamba Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yetu?
Hapana. Tunaamini, si ndio?
Ndio.
We all believe this.
Wote tunaamini mpaka tunakufa tunaamini.
Till we die, we believe this. But Peter is telling us the truth.
Lakini Petro sasa anatuambia ukweli hapa.
If you're not growing in Christ, if you're not choosing him, if he's not your exceeding great reward,
Kama hukui ndani ya Kristo, kama humchagui yeye, kama yeye sio zawadi yako ya kuu,
you have forgotten.
basi umesahau.
You are living like someone
Unaishi kama mtu fulani ambaye amemsahau juu ya damu ya Yesu Kristo.
who has forgotten about the blood of Jesus Christ. Hujali. Hujali. That's what he's saying.
Ndivyo anachosema hapa.
Bwana asifiwe. Tuseme nini basi? Tuendeleeni na dhambi? Is that what it says?
Yes.
We have to answer this question in our life.
Tunahitaji kujibu swali hili katika maisha yetu.
Romans 6 verse 1.
Ipo katika Warumi 6 mstari ule wa kwanza.
What shall we say?
Je, tuseme nini sasa?
Shall we continue in sin?
Je, tuendelee kutenda dhambi?
Shall we continue in sin?
Je, tuendelee kutenda dhambi?
Young person, shall we continue in sin?
Vijana wadogo, je, tuendelee kutenda dhambi?
Anyone who looks on a woman to lust after her
Yoyote anayemtazama mwanamke alafu akawaka tamaa,
has already committed adultery with her.
huyo tayari amefanya uzinzi na huyo mama.
Be careful how you dance.
Uwe mwangalifu na namna unavyocheza.
This is the word of God.
Hilo ndilo neno la Mungu.
This is the gospel.
Hiyo ndio Injili.
This is the new birth.
Hiyo ndio uzao mpya.
This is baptism in the Spirit.
Hiyo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu.
This is God.
Huyo ndio Mungu.
This is possible.
Hiyo inawezekana.
This is possible.
Inawezekana.
This is the work of God in our hearts.
Hiyo ndio kazi ya Mungu ndani ya mioyo yetu.
Even if you think it is impossible, even if you think it is difficult,
Hata kama unafikiri kwamba haiwezekani, hata kama unafikiri kwamba ni ngumu, au kama unafikiri unaanguka, hilo ndilo neno la Mungu.
even if you think you fail, this is the word of God.
It says, Hebrews 7:25, he is able always to save completely those who come to him by Christ.
Inasema ya katika Ibrania sura ya 7 mstari wa 25, yeye anaweza kwa wakati wote kuokoa kabisa wale wanaomjia kwa Yesu Kristo.
That's what it says. He is able to save completely those who run to him, those who go to him.
Ndivyo anavyosema. Yeye anaweza kuokoa kabisa wale wanaokimbia kwenda kwake.
There is no temptation that has come to us apart from what is normal and common.
Hakuna jaribu tena hapo ambalo limetujia sisi, hakuna jaribu ambalo linatujia sisi,
But God has made a way.
lakini Mungu ametuwekea njia.
You know the verse in 1 Corinthians 10.
Unaujua mstari huo huko katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10.
Do we know this verse?
Unaujua mstari huo?
Okay, let's look at it.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10
Verse 13.
mstari wa 13.
Jaribu halikuwapatia nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Bwana asifiwe. We have to learn this.
Tunapaswa kujifunza hii.
Even if you think you fall, don't let the devil get you.
Hata kama unafikiria unaanguka, usimwachie shetani akukalie, wala usimwachie shetani azungumze na wewe akakwambia ufai.
Don't let the devil speak to you. Oh, hufai, hufai. God loves other people.
Mungu anapenda watu wengine, yeye hakupendi wewe, wala kwa kweli hakupendi yeye.
He doesn't love you. You don't really want him. He blesses others. He doesn't bless you.
Yeye anabariki wengine, wala hakubariki wewe.
He prefers others. He doesn't love you.
Anawapendelea wengine, wala hakupendi wewe, wala hakupendelei wewe.
He doesn't prefer you. You will always fail. You are no good.
Utakuwa unashindwa mara zote na wewe sio mzuri, utaanguka tena.
You will fail again. This is the voice of Ibilisi.
Hiyo ndiyo sauti ya shetani.
Kabisa. They are not your thoughts.
Hayo sio mawazo yako mwenyewe.
Ibilisi yanachochea mawazo haya. If you want the Lord and you feel you fail, get up.
Kama wewe unamtaka Mungu na kisha ukajisikia umeanguka, anyanyuka.
Get up immediately. Run to Christ.
Nyanyuka mara moja. Nyanyuka, kimbilia kwa Yesu na kisha mtazame na endelea kumfuata.
Look to him and keep going forward. Keep going forward. We sang, you sang, songe mbele, song, si ndio?
Na tuliimba hapa, tuliimba songa mbele. Yes.
Songe mbele, songe mbele. The devil wants to make you discouraged.
Na shetani anataka kukukatisha tamaa, na najua wewe hujui anachokitaka.
I don't know what you want. Maybe some people want the things of this world and the lusts of the flesh.
Unaona, kwa sababu ya watu wengi wanapenda mambo ya ulimwengu huu na zile tamaa za mwili.
But if you want Christ, if you want the love and holiness of God,
Lakini wewe kama unamtaka Kristo, kama unataka upendo na utakatifu wa Mungu,
don't let the devil discourage you.
usimwachie shetani akukatishie tamaa.
He will do everything to make you sin.
Yeye atakufanyia mambo yoyote lile ili wewe uzini.
Once he makes you sin, don't blame you, but you have chosen.
Atakufanyia mambo atakufanyia jambo lolote lile akufanye ufanye dhambi.
But once he has led you there, he immediately judges you.
Na utakapofanya dhambi usimlaumu yeye, kwa sababu ni jambo umelichagua, na kisha atakuhukumu yeye.
You sin again.
Kwa sababu atakuhukumu, atakwambia umefanya tena dhambi.
This is the strategy of the devil. If you've got a heart for God, you get up and you keep going and keep going and keep going.
Kama unao moyo wa Mungu, wewe unanyanyuka na kisha unaendelea na kisha unaendelea na kisha unaendelea.
I don't want to say it takes a long time,
Sitaki kusema kwa sababu itachukua muda mrefu, na wala usijali muda mrefu kwa kiasi gani unachukua.
but it doesn't matter how long it takes, you get there where he is. Bwana asifiwe. Ujuzi huleta majivuno.
Majivuno.
The Pharisees, they interrogated Paul. No, Paul. Peter and John.
Mafarisayo walimhoji Petro na Yohana.
And afterwards, the Pharisees, walistaajabu?
Na baada ya hapo Mafarisayo
Walistaajabu kabisa. These are men without learning or education.
walijistaajabu kuona hawa watu kwanza hawana elimu wala maarifa hawana.
Na maarifa. Waajabu, napenda mstari huu sana. Hawana maarufu, hawana elimu. Napenda sana.
Yes.
Lakini Walitambua walikuwepo pamoja na Yesu. Live like this. You don't need to go to Bible school for this.
Hapo haihitajiki kwenda chuo cha Biblia ili kujua hiyo.
People should see that you and me are spending time with Jesus.
Watu wanapaswa kuona kwamba wewe na mimi tunatumia muda wetu na Yesu.
They recognize
Wakatambua
that they have been with Jesus.
kwamba watu wale wamekuwa pamoja na Yesu.
Maarufu ya Kristo kwa Mungu. Do you spend time with Jesus?
Je, wewe unatumia muda wako na Yesu?
How much time do you spend with worshiping Him?
Muda gani unautumia katika kwa kumwabudu yeye?
Bila umeme.
Pasipo umeme,
Bila umeme. Bila watu wengine.
bila watu mwingine, peke yako.
Ni furaha yangu kuja. Nina kuabudu Bwana, nina kuabudu,
Nina kuabudu,
nina kuabudu,
na kuabudu Bwana, nina kuabudu.
nina Sihitaji umeme. Furaha yangu ni tele kwa sababu ya Yesu moyoni mwangu. To be with Him.
Kuwa pamoja na yeye.
Do you want to serve the Lord?
Je, unataka kumtumikia Mungu?
Spend time with Him.
Basi tumia muda wako pamoja na yeye.
Get away from the crowd.
Ufike mpaka kwenye ondoka kwenye makundi.
Don't follow the crowd. If you want to serve the Lord, if you want to be a man, woman of God,
Kama wewe unapenda kumtumikia Mungu, kama wewe unataka kuwa ni mtu wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu na ni mtumwa wa Mungu, usifuate makundi, usifuate makundi, wala usifuate makundi ya Kikristo.
a servant of the Lord, a slave of the Lord, don't follow the crowd. Don't follow the crowd. Don't follow the Christian crowd. You have to go much further.
Wewe nenda mbele yao zaidi.
You have to look somewhere else.
Hebu enda tafuta mahali pengine zaidi.
You've got to have a secret place where you meet with God on your own.
Tafuta sehemu yenye siri yako, mahali pekee ambapo unamkuta Mungu.
Not just to pray about matatizo,
Sio tu kuombea matatizo yako, lakini kwa ajili ya kuwa pamoja na, kutoa maisha yako pamoja na yeye, kufanya kuwa na uhakika kwamba hakuna kitu kingine chochote.
but to be with Him, to offer your life to Him, to make sure there's nothing there. I think some people this morning, maybe I'm wrong.
Nafikiri watu wengine asubuhi ya leo, yawezekana pengine nakosea,
Maybe some people didn't come forward.
yawezekana watu wengine hawakuja hapa mbele, lakini nafikiri wana haki.
And I think it's right. Some of the things I said,
Mambo mengine niliyoyasema,
I think maybe one or two people understand the answer is not someone praying for me at the front.
yawezekana mmoja au wawili walielewa majibu. Sio tu kwamba mtu jibu sio mtu anayeniombea mbele
Unaelewa? Mambo ya mazito. Lazima mimi mwenyewe
na Mungu.
peke yangu mbele ya Mungu nichague, nitoe maisha yangu kwake. A pastor, his congregation
Mchungaji na kundi lake
should recognize
aweze kutambua
not that he has a lot of ujuzi.
sio tu kwamba ana ujuzi mwingi,
Here he comes. But that he spends time with Jesus.
bali kwamba anatumia muda wake pamoja na Yesu.
You hear someone speaking,
Unamsikia mtu fulani anazungumza, na wewe unajua kabisa ule sio ujuzi,
you know it's not ujuzi. You know it's not like university book.
wala unajua pale sio hiyo, sio kama chuo kikuu
Point 1, point 2, point 3, point 4.
kwamba pointi ya kwanza, pointi ya pili, pointi ya tatu kama vitabu vya vyuo vikuu.
We chase the Holy Spirit away.
Kwa kufanya hivyo tunamfukuza Roho Mtakatifu.
You know it's not ujuzi.
Unajua, wala sio, haihitaji ujuzi.
You know this person has spent time with Jesus.
Unamjua mtu huyu kwamba huyu mtu ametumia muda wake na Mungu, kwa sababu unajua amepata chakula kutoka kwa Mungu,
You know they have got chakula, food from Christ themselves. And they are giving part of your soul to you.
na kisha anatoa sehemu ya roho yake anaitoa kwenu nyie.
Joshua,
Joshua
the tabernacle, it had to be outside
katika hekalu ilipaswa kuwa nje pembeni,
the nation of Israel, the tribes.
wale taifa la Israeli, wale kabila lao,
God said, I cannot dwell among you. I will
Mungu aliwaambia sitakaa katikati yenu kwa sababu nitakwenda kuwaangamiza.
destroy you. Put the tabernacle outside.
Sasa dawa yake toeni hema hilo, hekalu wekeni pembeni.
And he who wants counsel, let him go to the tabernacle, get counsel, give his offering, and come back to his tent.
Ila yeye anayetaka mashauri basi na aje huko, aje kwenye hekalu, aje apate ushauri, aje apate ushauri, na kisha akimaliza arudi kwenye hema lake.
You go kwa baraka, and come back home.
Na kisha unakwenda tena, unakwenda kutafuta baraka, na kesho tena unageuza unarudi nyumbani kwako.
Go another day kwa baraka.
Siku nyingine nakwenda kwa kutafuta baraka.
Two things I want to say quickly.
Mambo mawili nataka kusema haraka haraka.
Okay, so in church, you sing.
Katika kanisa you sing, unaona una furaha kuimba.
It's joy. Now, when you get home and you close the door on your own, is it the same?
Na sasa unapofika nyumbani na unafunga mlango, uko peke yako, je, iko vile vile kama ilikuwa kanisani? Yaani ile furaha ya kule nyumbani.
Ah, wameshaelewa. But, lakini, Joshua,
Lakini Yoshua
he did not depart from the tabernacle.
yeye hakuondoka kutoka katika lile hema au hekalu.
He was there with where God was.
Akawa yuko pale mahali ambapo Mungu alikuwa, anatumia muda wake na Mungu, wala hakwenda na rafiki zake ili kupata muda mzuri mzuri, wala hakufuata makundi.
He spent time with God. He didn't go with his friends to have a good time. He didn't follow the crowd. He spent time where God was.
Yeye alitumia muda wake mahali ambapo Mungu yupo.
He gave his life to God.
Alitoa maisha yake kwa Mungu mahali ambapo hakuna mtu alimuona.
Where no one saw. No one saw. People were busy doing things.
Watu walikuwa busy wanafanya mambo yao, wanamtafuta Yoshua yuko wapi?
Where's Joshua? Oh, he's somewhere.
Wakasema oh, yuko mahali fulani,
Unaelewa? Mahali pasiri, where no one sees.
mahali pasiri ambapo hakuna mtu anayekuona.
This is the foundation of the servants of the Lord,
Huo ndo msingi wa mtumishi wa Mungu
who led Israel into the land of promise.
ambaye aliongoza Waisraeli kwenda katika nchi ya ahadi.
Joshua.
Yoshua
Joshua. He led the flock of God.
aliwaongoza kundi la watu wa Mungu.
Samuel,
Samueli yeye alikuwa hekaluni
he was in the temple, keeping the light burning.
akiwa anatunza zile mianga inawaka moto.
Keeping the light. I will finish now.
Ninakwenda kumaliza sasa.
I never finish.
Sijamaliza, lakini naacha tu sasa.
I just stop. It says, in his day, everyone did what was right in their own eyes.
Inasema katika nyakati zake kila mmoja alifanya anavyoona inafaa moyoni mwake.
And it says, the word of God was rare,
Na inasema kwamba katika nyakati za Samueli neno la Mungu lilikuwa adimu na kulikuwa hakuna mafunuo yaliyo wazi.
and there was no open vision. And I believe we are living in days like that, where everyone following their dream, trying to please themselves, find fulfillment in life, looking after other things.
Na mimi naamini tunaishi maisha ya nyakati za Samueli, kwa sababu kila mtu anafuata ndoto yake, kila mtu anajaribu kujipendeza mwenyewe, kila mtu anajaribu kujitosheleza mwenyewe, kutafuta juu ya mambo mengine, na neno la Mungu sasa haliji.
And the word of God is not coming. I'm talking generally.
Na uzungumza sasa kwa ujumla, hakuna maono yaliyo ya wazi, kwa sababu kila mtu anafanya anachokitaka.
There's no clear vision. Everyone's doing what they want. Samuel, on his own, keeping the light alive, keeping the light alive.
Samueli akiwa peke yake akawa akitunza ile mwanga, nuru ile alikuwa anaitunza ikiwa pamoja na Mungu akiwa peke yake.
Alone with God, not following the crowd.
Yeye alikuwa hafuati makundi mengine.
I'm not saying you have to go Jangwani.
Sina maana hapo unatakiwa kwenda jangwani, hapana.
These things we have to learn in our ordinary lives
Sisi tunatakiwa kujifunza, tunatakiwa kujifunza katika maisha yetu ya kawaida,
if we want to serve Him, if we want to be a man of God, a slave of the Lord.
kama tunataka kumtumikia yeye, kama tunataka kuwa watu wa Mungu, kama tunataka kuwa watumwa wa Bwana.
What shall we say?
Tutasemaje sasa?
Who is your savior from sin?
Yeye ni Mwokozi wako wa dhambi ni nani?
Now don't answer.
Usijibu sasa.
Is it death when you die?
Je, ni kifo unapokufa?
Will that save you from your sins and from sinning?
Je, hiyo kifo kinapokujia, je, hiyo itakuokoa wewe kutokana na dhambi?
Kufanya dhambi, yeah?
Ya, itakuokoa kufanya dhambi?
Or is it Jesus? Now, think about it.
Au ni Yesu Kristo? Fikiri juu ya jambo hili.
Think about it.
Fikiri juu ya jambo hili.
Is there any excuse for sin?
Je, kuna sababu yoyote ya dhambi?
Who is your Savior?
Mwokozi wako ni nani?
Who are you waiting to save you?
Ni nani unayemngojea akuokoe?
Who are you waiting? What change are you waiting for?
Mabadiliko gani unayosubiria?
Oh, when I die, I'll be free from sin.
Mtu mwingine anasema, nitakapokufa ndio nitakuwa huru na dhambi.
No.
Umedanganywa. And you shall call his name Jesus,
Na utamwita jina lake Yesu,
for he shall save his people from their sin.
kwa sababu yeye ndiye atakayeokoa watu wake kutokana na dhambi.
I'm finishing.
Na namaliza hapa sasa.
And many believed on him
Na watu wengi walimwamini wakati wa Yohana, kwenye Yohana 8.
in John 8. And he said to those who believed on him,
Na akasema kwa wale waliomwamini,
if you continue in my word,
aliwaambia kama mtaendelea na neno langu
then you shall be my disciples indeed.
na mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaijua kweli, na kweli itawekeni huru.
And you shall know the truth, and the truth shall set you free. Now they were Jews. Walikuwa wa Yahudi. And they said, and they believed him.
Na walimwamini, lakini baadaye
But then they got offended.
wakachukizwa.
We are not servants, we are not slaves. We are Abraham's children.
Wakamwambia Yesu kwamba sisi sio watumwa wala sisi ni wana wa Ibrahimu, hatujawa kuwa watumwa hata siku moja.
Jesus answered,
Yesu
he that commits sin
akawajibu, yeye atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
is the servant of sin. If the Son shall set you free, you will be free indeed.
Lakini mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
He died that we should serve sin no more.
Alikufa ili kwamba tusizitumikie dhambi tena.
In Romans 6:14,
Katika Warumi 6 mstari wa 14
it says, do not let sin reign in your body.
inasema usiache dhambi ikatawala mwili wako.
In the Greek, Kigiriki,
Katika mstari hiyo hiyo katika Wagiriki,
it says, don't let sin be Bwana over your lives.
katika mstari wa Kigiriki inasema usiiachie dhambi ikawa bwana wako katika maisha yako.
That's what it says.
Ndivyo inavyosema.
Having been set free from sin.
Ukiwa umeachwa huru kutokana na dhambi.
Tuna kuabudu Bwana,
Tuna
kuabudu,
simama pale ulipo.
tuna